Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Hazungumzi wanawake wenye mimba za watoto kwenye matumbo yao ya uzazi, anazungumza wanaume na wanawake wote kwa pamoja, ambao Yesu atakaporudi kulichukua kanisa, parapanda itakapolia, usije ukakutwa una mimba ya madhara kwenye moyo wako, wala usije ukakutwa unanyonyesha mtoto uliyemzaa kutoka kwenye moyo wako. Mtoto ni nani? Mtoto ni dhambi, maana dhambi ni matokeo ya mimba kwenye moyo wako. Na kuna watu wananyonyesha dhambi kama watoto wao, wanawapetipeti, wanawabembeleza, kuwa mwanangu, kuwa, kuwa mwanangu, kuwa. Hujui dhambi ikikomaa inazaa mauti. Mungu akuepushe na hiyo njia ya mauti kwa jina la Yesu. Ngoja nikusomee maandiko, kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza, waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 13 nitapenda kusoma. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mimba zinaingia kwenye tumbo la uzazi la moyo wako. Mimba zinaingiaje? Mimba za madhara zisikukoseshe mbingu. Yakobo 1:13, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa, huku akivutwa na kudanganywa, huku akivutwa na kudanganywa. Kumbuka, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, huzaa dhambi. Ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.